Agosti 15 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa KidaniStars tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Gazeti la Risasi ndilo ambalo tunaanza nalo katika ukurasa wa mbele, limeandika mzimu wa Kanumba wamtokea mtoto Kongo, wampa masharti mazito, wazazi wa taharuki, watinga bongo waangukia mikononi mwa serikali. Habari inasomeka katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Mobeto Zamaradi wavua na nguo, habari pia utaisoma hiyo. Lakini WCB wakiri Rich Mavoko kuwashtaki, lakini CCM ya wateua Karanga Waitara kugombea ubunge. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Tukiwa kunako ukurasa wa nyuma, gazeti la Risasi Mchanganyiko limeandika paka azua balaa, amzunguka mama mara saba, amng'ata mguu. Habari inasomeka hiyo pia. Lakini Wema mzaba makofi Charles Baba, habari pia utaisoma katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Mwimba Injili alizwa atishiwa kuuawa, habari pia ipo katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Tugeukie kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika Lowassa charuka kuhusishwa na wabunge wanaohamia CCM. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Dr. Mwakyembe aitaka TCRA kutoa mwongozo wa urushaji channel za ndani. Habari pia imepewa uzito katika ukurasa wa mbele. Jaffa waonya madc kuweka ndani watu. Habari katika ukurasa wa pili. Meli yaungua ikipakia mizigo bandari ya Bagamoyo. Habari ipo katika ukurasa wa 8. Lakini habari nyingine inasomeka hapa ni ajali ya gari rori yakatishia uhai wa watu watano. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Mwananchi Michezo limeandika njaa yanukia ligi kuu, TFF ya haha. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tuliache Mwananchi tukiwa kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika Mwakyembe ajitosa sakata la ving'amuzi. Habari unaisoma katika ukurasa wa pili. Chadema wajifungia kujitafakari. Habari pia inasomeka katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Nipashe. Waziri astukia ufisadi mamilioni. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini madaraka mabaya, siri kutumbuliwa madc wakurugenzi hadharani. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe. Katika ukurasa wa michezo gazeti la Nipashe limeandika Simba yaificha makali Mtibwa, kocha aitoa siri matokeo anayopata kuwa lengo ni. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Mateo aongeza utamu Yanga Sports Club. Habari pia utaisoma katika ukurasa wa michezo gazeti hili la Nipashe. Tugukie kunako gazeti la Tanzania Daima na mtugukie kunako gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele limeandika uteuzi wa Kalanga Mwita Waitara waipasua CCM, makada ya CCM watishia kususia kampeni, kamati kuu ya wapitisha kwa staili ile ile. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Dr. Bashiru, hofu inatoka wapi? Ni makala hiyo utaisoma katika ukurasa wa 10. Bao la mkono la mtisha Fredi Lowassa ajitoa kuwania ubunge Monduli. Habari ipo katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Tanzania Daima. Sakata la ving'amuzi balaa, habari pia inasomeka katika ukurasa wa 5. BOT yapongeza benki ya NMB kuboresha huduma. Habari pia inapewa uzito katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tugokie kunako Tanzania Daima michezo limeandika ligi kuu rasmi ya kosa mdhamini mkuu 2018, lakini michango Yanga kiduchu. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. WCB waisikilizia BASATA sakata la Rich Mavoko. Habari katika ukurasa 21 gazeti hili la Tanzania Daima. Na mtugeukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele limeandika siku 8 kabla ya ligi, Makambo hatari yampoteza Kagere ndani ya dakika 90, Chama akabidhiwa kwa OKWI Simba. Habari inasomeka katika gazeti hili la Champion. Yanga yachangiwa milioni kadhaa. Habari pia ipo hiyo, lakini walichofanya Shishimbi Fei Toto ni balaa. Habari pia utaisoma katika gazeti hili la Champion. Tugokie kunako Champion kimataifa limeandika wakala anasema Modric atakwenda Italia, lakini De Gea ajiandaa kuwa kipa gari. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Champion. Courtois awaweka mezani Madrid na United. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Champion. Mtazamaji wa KidaniStars, nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya KidaniStars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya KidaniStars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.